Kwenye maisha kuna mengi. Najua ndiyo, kuna wakati mtu anapata mme, lakini nyuma yake kabla ya hapo huenda alikuwepo mtu mwingine. Hii ni story nyingine tena nakuletea leo, Jifunze Leo. Patrick alikuwa na mpenzi wake aliyekuwa anaitwa Diana, lakini Diana alipata mpenzi mwingine akaamua aolewe, lakini Patrick bahati nzuri alikuwa ni shuta wa video, aliomba tenda kwenye ile harusi. Patrick alifanikiwa kupata tenda ya kushuti harusi ya aliyekuwa mchumba wake na aliyemwacha kwa machungu. Basi muda harusi ukiwa umenoga na ni muda wa kula, Diana na mpenzi wake Zenkov walikuwa wakigonga cheers kwenye ukumbi, huku wengine wakiendelea kucheza na kuangalia video ambazo zilikuwa zikionyesha kwenye flat screen kubwa matukio yaliyokuwa yanaendelea kwenye ule ukumbi. Ghafla video isiyohusika na ukumbi ikaonyeshwa kwenye zile flat screen, video ya watu waliokuwa kitandani ikarushwa live kwenye screen kubwa. Zen akafuta macho yake akasema, naota au? Diana akaangalia na kumbe alikuwa na video yake wakati wa enzi zake na Patrick walipokuwa chumba. Kumbe Patrick alikuwa amerekodi video enzi zake chumbani kwake, basi walikuwa kitandani. Ukumbi wote ulizima kimya. Mpenzi msikilizaji, wajifunze leo, msaidie Diana. Je, angefanyeje? Au wewe ungefanyeje? Usisahau kulike, subscribe na kucomment kwa stories zingine zenye mafunzo makali na mazuri. Asante.